Wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tena katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kufunua mambo ambayo tunatakiwa tuweze kufanya kabla hatujachelewa. Basi nikualike, kama una nafasi unaweza ukapiga magoti ili tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa haya ambayo tumeanza kujifunza maneno yako. O Yesu Kristo, tunaomba ukawe pamoja nasi. Yote tutakayojifunza tujifunze chini ya utukufu wako. Tuliposhindwa kutazama alama za nyakati na kuangalia kufanya matengenezo, o Yesu, tunaomba ukatusamehe. Mbariki msikilizaji na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza matengenezo juu ya Sabato uliotupatia, tuongoze tukafanye chini ya utukufu wako. Ndilo ombi letu, tukiomba na kutumaini kuwa utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, somo ambalo tutaenda kuangalia ni matengenezo juu ya utunzaji wa Sabato. Na kwa wale kabisa wageni ambao hawafahamu Sabato ya kweli ni ipi, somo hilo tumekwisha kujifunza. Nitakuwekea linki hapo chini ambayo utaweza kuliangalia ili uweze kufahamu Sabato ya kweli ni ipi. Na tukaona kwamba Sabato ya kweli ni Jumamosi, siku ya saba, ambayo leo ndio inafahamika kama Jumamosi, ambayo ndio siku ya saba ambayo inaitwa Sabato, ambayo Mungu alikusudia wanadamu tuweze kuitunza, maana ni maagizo yake kama alivyotuelekeza. Na leo tu wapendwa, tutaenda kuona somo zuri na la pekee sana juu ya matengenezo ya Sabato. Na wapendwa, Mungu atusaidie ili tuweze kukava vitu vingi, kwa sababu kwa kweli ni somo ambalo wengi wamelipuuza, yaani haufundishwi kabisa namna ya kuitunza. Na viongozi waliopewa majukumu haya wapendwa, wakiwa kimya kabisa, na sisi hatuwezi tukakaa kimya wakati ulimwengu unaenda kuangamia. Wanaojidai ni Waadventista wa Sabato wanaenda kuangamia kwa kushindwa kutunza kama Mungu alivyotuelekeza. Basi katika kitabu kile ni cha Kutoka, hapa ndipo tunaipata amri hii ya utunzaji wa Sabato, amri hii ya 4 ambayo Mungu alitupatia ili tuweze kutunza hii siku sawasawa na maelekezo yake. Kutoka 20 mstari wa 8 anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Fungu la 11, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hapa ndipo tunaona amri yetu ya 4 ambayo Mungu aliweza kutuelekeza hapa tokea kwa wana wa Israeli kwamba namna gani anawaandikia ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na maelekezo mengi sana yalitolewa hapa kwamba katika hii siku tusiweze kufanya kazi ya namna yoyote ile, na ni kwa ajili tu ya kufanya ibada tu. Tutaangalia hayo maelekezo ambayo Mungu amezidi kuyafunua kwa wale wote ambao watakao kuwa wanahitaji kufahamu. Lakini sio hapo tu, hebu tuangalie kwamba amri hii inaeleweka kabisa ni mambo gani ambayo hatutakiwi kufanya, maana hapo yamejieleza. Bado ana maelekezo. Isaya 58 ukianza mstari ule ni wa 13 na 14 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafute ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Sasa hapa bado ni maelekezo ambayo Bwana anasema kwamba kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, ukiita tu ni siku ya furaha, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, kwa kutozifanya njia zangu mwenyewe, sio kutafuta yale yanayonipendeza katika siku ya Sabato. Na leo tutaenda kuyafunua wazi, maana yamekuwa hayahubiriwi sana wapendwa, na hatutaokolewa pasipo kuyafanya haya, maana ndiyo siku pekee ambayo tunaona kwamba imebeba jina muhuri wa Mungu, ukimtambulisha kama muumbaji, na sisi tunapoipokea bado tunakuwa na nakala hiyo hiyo wapendwa ya tabia ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuiangalie vizuri ili tuweze kuona Mungu anatuelekeza nini. Kitabu kile ni cha Testimony for the Churches volume 6, gombo la 6, ukurasa wa 349, aya ya kwanza, anasema mibaraka mikubwa imefungamanishwa na utunzaji wa Sabato, na Mungu anatamani sana Sabato iwe kwetu kama siku ya furaha. Baba yetu wa mbinguni anatamani kupitia utunzaji wa Sabato ahifadhi kwa mwanadamu maarifa yake. Anatamani kwamba Sabato itaelekeza akili zetu kwake kama Mungu wa kweli na anaishi, na kwamba kupitia kumjua yeye tunakuwa na uzima na amani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe mibaraka mikubwa imefungamanishwa na utunzaji wa Sabato. Mpendwa, kama ulikuwa ufahamu, sikiliza hii somo kwa umakini, utaweza kufahamu kitu fulani ambacho huenda ikawa ndio mara ya kwanza kuweza ukifahamu kwamba mibaraka mikubwa imefungamanishwa na utunzaji huu wa Sabato, na Mungu amekusudia kabisa kupitia utunzaji wa Sabato ahifadhi kwa mwanadamu maarifa yake. Oh, haleluya! Hebu sikiliza hii mibaraka ambayo Mungu mwenyewe anatuelekeza hapa. Tena anasema kwamba Sabato itaelekeza akili zetu kwake kama Mungu wa kweli na anaishi, na kwamba kupitia kumjua yeye tunakuwa na uzima na amani. Hebu sikia. Anaendelea kusema kama Sabato ilivyokuwa ishara iliyowatofautisha Israeli wakati wanatoka Misri kuingia Kanaani ya duniani, ndivyo ilivyo sasa ishara inayowatofautisha watu wa Mungu wanavyotoka ulimwenguni kuingia pumziko la mbinguni. Anasema Sabato ni ishara ya uhusiano uliopo kati ya Mungu na watu wake, ishara ya kwamba wataiheshimu sheria yake. Inatofautisha kati ya wateule wake na waovu. Hebu sikiliza mpendwa vizuri kwamba Sabato hii ilikuwa ishara inayotofautisha kati ya Waisraeli wa hapo zamani, lakini ilikuwa na watofautisha jinsi walivyokuwa wanatoka Misri na kuingia Kanaani ya duniani. Sasa anasema ndivyo ilivyo sasa, kwamba inatofautisha watu wa Mungu hapa ulimwenguni na wale ambao wanasafiri kuelekea Kanaani ya mbinguni. Kwa hiyo kupitia Sabato tutajifunza mengi. Kuwa makini usikilize, maana kupitia Sabato Mungu anasema mambo mengi ambayo amekwisha yaelekeza. Hebu sikiliza. Anasema Sabato imetolewa ulimwenguni kama ishara ya Mungu kama muumbaji na pia ishara yake kama mtakasaji. Kumbe Sabato imetolewa kutuonyesha Mungu kama muumbaji, lakini sio hivyo tu, kama mtakasaji. Kwani tunasoma wapi? Anasema mstari wa 12 Ezekiel 20. Tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Fungu la 20. Anasema zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwamba Anasema kwamba katika fungu la 12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hiyo unapokubali sabato na kufuata maagizo yako wapendwa, unazidi kutakaswa pia kupitia utunzaji na kutii amri hiyo ya utunzaji wa sabato. Sasa tutaangalia tunaitunza kwa namna gani, maana leo wengi wanadai wanaitunza wapendwa, lakini ukifuata katika maelekezo tuliyopewa hatuitunzi sabato. Hebu sikiliza, anaendelea kusema utakaso wa kweli unahusiana na Mungu, umoja na yeye katika tabia, unapokelewa kupitia utii kwa hayo maelekezo ambayo ni nakala ya tabia yake. Na anasema na sabato ni ishara ya utii. Yeye ambaye kutoka moyoni ataitii amri ya nne, ataitii sheria yote. Anatakaswa kupitia utii. Nitairudia hii sentensi msikilizaji, isikilize kwa umakini, maana hapa kuna siri ambayo wengi hawaifahamu kuhusiana na utunzaji wa sabato. Anasema na sabato ni ishara ya utii. Yeye ambaye kutoka moyoni, sikiliza, kutoka wapi? Moyoni. Yeye ambaye kutoka moyoni ataitii amri ya nne, ataitii sheria yote. Anatakaswa kupitia utii. Yaani wapendwa, kama tukiitii amri ya nne kutoka moyoni, wengi tutaangalia leo wapendwa, hatuitii kutoka moyoni. Tutaona namna ya utunzaji wake leo umevurugwa sana, na hata walimu ambao wanafundisha hawaifundishi kama vile Mungu alivyotuelekeza kuifundisha. Kwa hiyo kuwa makini wapendwa, utaenda kuona kile ambacho haukifahamu, ambacho sikifahamu, ili uweze ukifahamu na kuanza matengenezo. Maana bila ya hivyo mpendwa, hatutaweza kuokolewa. Maana kiini cha pambano ni juu ya ibada, na sabato hii ni kiini cha pambano. Testimony for the Churches, hilo hilo gombo la 6 353 aya ya pili, anasema katika kuanzisha makanisa mapya, viongozi au wachungaji sasa wanatakiwa watoe maelekezo kwa umakini sana juu ya utunzaji mzuri wa sabato. Anasema lazima tulindwe ili mazoea yaliyoachiliwa ambayo yanatawala miongoni mwa watunza Jumapili yasije yakafuatwa na wale wanaodai kuitunza siku takatifu ya Mungu ya pumziko. Hebu sikiliza, anasema mstari wa kutenganisha lazima uchorwe wazi na tofauti kati ya wale wanaobeba alama ya ufalme wa Mungu na wanaobeba ishara ya ufalme wa uasi. Utakatifu mwingi ulioambatanishwa na sabato upo mbali zaidi ya unavyodhihirishwa na wengi wanaojidai watunza sabato. Hebu sikiliza mpendwa, yaani namna tunavyoitunza sabato na jinsi ilivyoelekezwa ni tofauti kabisa. Kuwa makini mpendwa, sasa usikilize uone tunaitunza sabato kwa namna gani. Anasema Bwana kwa kiasi kikubwa amekuwa haheshimiwi na wale ambao hawatunzi sabato kulingana na amri kwa andiko au rohoni. Anasema anaita kwa ajili ya matengenezo juu ya utunzaji wa sabato. Mpendwa, sasa sikiliza hapa ndipo tunaenda sasa kuona namna gani tunatakiwa tuitunze sabato. Maana kumbuka katika Kutoka 20 huko tumesoma namna gani siku ya sabato ni siku ya pekee ambayo hatutakiwi kuwa na mambo yetu ambayo tunakuwa tunayafanya. Na yote haya tutayafunua mpendwa, ibaki uchaguzi wako. Japo wengi wamekataa kuyafata haya, usimwangalie mtu wapendwa. Dakika hii sio ya kumwangalia mchungaji, maana wengi au viongozi wengi wamekataa kabisa utunzaji, na cha kusikitisha, sad reality, hata wale waliopewa kusimamia makundi, wachungaji, wainjilisti, wengi wapendwa hawapendi kugusia haya mambo, na sisi tutayaweka wazi wapendwa, kama Mungu alivyotuelekeza. Kitabu cha Testimony for the Churches, gombo la 6 354 aya ya 4, anasema katika juma lote tunatakiwa tuwe na sabato katika akili na kufanya maandalio ili kuitunza kama ilivyoamriwa. Wakati maandalio ya sabato yanafanywa katika juma lote, Ijumaa inatakiwa iwe siku maalum ya maandalio. Kupitia Musa, Bwana alisema kwa wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka 16:23 hadi 29. Hapa lazima twende tukasome ili tuone kwamba Mungu aliwaambia nini hawa wana wa Israeli. Anasema hivi, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Fungu la 24, basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba, wengine wakatoka kwenda ukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Hebu sikiliza mpendwa, waliambiwa hapa waoke watakachooka siku ya Ijumaa, lakini wanaambiwa tena yani wafanye maandalio, yani maana yake ni upishi na kila kitu. Ndio maana hapa anatupa maelekezo haya. Hebu tuangalie na kitabu cha Hesabu 11 mstari ule ni wa 8 ili tuone kwamba je, walikuwa wanafanya hivyo kama maelekezo ambayo walikuwa wameelekezwa. Hesabu 11:8 anasema watu wakazunguka zunguka na kuikusanya. Hiyo ilikuwa ni mana. Tuanzie fungu la 7. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Fungu la 8, watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu. Kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Kwa hiyo utaona kwamba jinsi gani walikuwa wanafanya maandalio. Sasa turudi kwenye hii nukuu hapa ili tuweze kuona. Anasema hivi, baada ya kusoma hayo mafungu, anasema kulikuwa na kitu kinachofanyika katika kuandaa mkate uliotumwa kutoka mbinguni. Anasema kwa ajili ya wana wa Israeli, Bwana aliwaambia kwamba kazi hii lazima ifanywe siku ya Ijumaa, siku ya maandalio. Hili lilikuwa jaribio kwao. Sikiliza mpendwa, hili lilikuwa jaribio kwao. Mungu alitamani kuona kama au la wataitunza Sabato takatifu. Hebu sikiliza mpendwa, kwamba Mungu aliwapa hili lilikuwa jaribio kabisa kwao, ili aone kwamba je, wataitunza hii siku kama alivyowaagiza. Maana waliambiwa wataandaa Ijumaa, alafu mwisho wa siku hayo malaji ndio yatakuwa siku ya Sabato. Maana yake watapika Ijumaa. Sasa sikiliza, anasema hivi, Testimony volume 6 ukurasa wa 355 aya ya kwanza, anasema haya maelekezo kutoka katika kinywa cha Yehova ni kwa ajili yetu. Biblia ni kiongozi kamili, na kama kurasa zake anasema na kama kurasa zake zikisomwa kwa maombi, kwa hiari, anasema kutaka kuelewa, hamna anayehitaji kupotea juu ya swala hili. Yaani kama tukizisoma kweli haya mafungu wapendwa, hamna atakayepotea kuhusiana na utunzaji wa Sabato kama Mungu alivyoelekeza. Maana anasema kwamba kama tukisoma tu kwa hiari tunataka kuelewa, hamna atakayepotea juu ya swala hili. Sikiliza, anaendelea kusema siku ya Ijumaa maandalizi yote ya Sabato yawe yamekamilika. Sasa sikiliza wapendwa, maana leo wengi siku ya Sabato wapendwa hawafanyi kabisa haya maandalizi. Sikiliza mpendwa, maagizo ya Mungu aliyoyatoa katika Sabato yake, maana haya mafundisho yamekuwa adimu sana kuyasikia katika kanisa. Anasema siku ya Ijumaa maandalizi yote ya Sabato yawe yamekamilika. Angalia nguo zote ziwe tayari, sikiliza, na mapishi yote yamekamilika.
Anasema viatu viwe vimebrashiwa na kuoga kuwe tayari. Hebu sikiliza hapa mpendwa, narudia hii sentensi kwamba siku ya Ijumaa tuangalie maandalizi yawe yamekamilika. Anasema angalia nguo zako ziwe tayari, yani sio kwamba siku ya Sabato ndio natafuta nivae nguo ya aina gani. Hapana, hayo sio maelekezo. Lazima uwe umeshaandaa kutokea siku ya Ijumaa. Anasema mapishi yote yawe yamekamilika. Inamaanisha uwe tayari umesha kwisha kupika siku ya Ijumaa. Siku ya Sabato sio ya kupika. Sikiliza. Anasema viatu viwe vimebrashiwa na kuoga kuwe tayari. Viatu vishabrashiwa na kuoga kuwe tayari. Sasa hapa kwenye kuoga kuna changamoto kidogo ambayo wengi wamekuwa wakiyavunja tu haya maagizo kwa visingizio mbalimbali. Lakini wapendwa, siku ya Ijumaa anapoizungumzia hapa kwamba yani lazima, unajua wengi mpaka inafikia jioni au kuanzia tu saa 12 hiyo jioni huko utakuta wengi bado wako katika shughuli zao, yaani hajaoga. Tutaangalia sasa hii namna ya kuoga tuone kwamba lazima utakuwa umeshajiandaa, maana kuna ibada tutaangalia kwamba kabla hatujaikaribisha Sabato kuna ibada tunaifanya hapo. Sasa tutaanza kuona umuhimu ambao anausema hapa, ndio tutaweza kupaelewa hapa vizuri. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema inawezekana kufanya hiki kama ukiifanya kuwa kanuni, unaweza kufanya Sabato isiwe ya kushona vazi lililotatuka, kupika chakula, kutafuta ya kupendezayo au mambo yoyote ya duniani. Anasema kabla ya jua kuzama, kazi zote za kidunia ziwekwe kando na karatasi zote za kidunia zitolewe machoni. Kwa wale hasa wanaosoma wapendwa hapa, yani siku ya Ijumaa, yani maana yake hatutakiwi kabisa hiyo kabla ya jua lijazama kuwe umeshaondoa vitu vyote kichwani. Makaratasi hayo, kama unasoma mambo mengine ambayo hayahusiani na Mungu, lazima uyaweke kando, anasema. Lakini ukumbuke kwamba lazima tufanye maandalizi haya yote ambayo Mungu ameelekeza. Pasina hivyo wapendwa, tunaenda kupotea. Anasema hivi, anasema wazazi, elezea kazi yako na umuhimu wake kwa watoto, na waache washiriki maandalio unayoandaa kuitunza Sabato kama ilivyoamriwa. Kwa hiyo anasema wazazi waelezee watoto. Wapendwa, leo wazazi wengi hatuwafundishi watoto namna ya kuitunza Sabato kwa namna hii. Kwa hiyo utakuta kwamba siku ya Sabato ndio siku ya kupika chakula, ndio siku ya kublashi viatu, ndio siku ya kushona vazi lililotatuka, ndio siku ya kuwaza nitavaa nini. Hayo wapendwa hayafanyiki siku ya Sabato. Na kwa yule anayeitunza vizuri tu atagundua, ataona umuhimu wa kufanya haya mambo ambayo Mungu amekwisha kutuelekeza. Na hapa tunawaelekeza wale watakao hiari kufanya hivi, watakao hiari kwenda mbinguni. Maana kuna watu wapendwa wamekataa kabisa kwenda mbinguni, kwa sababu unapokataa maelekezo ambayo yanatufanya tuelekee mbinguni, maana yake unakataa kuokolewa. Na tupo tu kwa kuwaelekeza wale ambao watatamani kuingia katika Kanaani ya mbinguni, lazima wafate maelekezo ambayo Mungu mwenyewe kwa majaliwa yake ameweza kuyaelekeza. Anasema tunatakiwa tulinde kwa wivu mianzo na miisho ya Sabato. Anasema kumbuka, kila muda ni mtakatifu, umewekwa wakfu. Kila inapowezekana, waajiri wanatakiwa wawapatie wafanyakazi wao masaa kutoka saa 6 kamili siku ya Ijumaa hadi mianzo ya Sabato. Wapatie muda wa maandalio ili waikaribishe siku ya Bwana kwa utulivu wa akili. Kwa kufanya hivyo hautapata hasara hata kwa mambo ya muda kitambo tu. Anasema wale walioajiri watu, maana kuna watu wameajiri, kuna wanaotunza Sabato wameajiri watu. Sasa hakikisha ikifika saa 6 unamwachia yule mtu naye akaandae Sabato. Yamkini wewe ushaandaa, yeye hajaandaa, au kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaingiliana na yeye akajiandae. Tutaona mambo mengi yanatakiwa kufanywa wapendwa, ili tuweze kuingia katika siku ya Sabato akili ikiwa imetulia kweli, ikijiandaa kumtukuza Mungu. Anasema kuna kazi nyingine lazima ichukue usikivu. Sasa hapa Tutajengwa wapendwa na fungu lile la Isaya 58 mstari wa 13 na 14 kwamba lazima tuwe makini hapa kwenye utunzaji wa Sabato, tusifanye mambo yanayotupendeza sisi. Sasa hapa tunayafafanua tu ili watu waelewe mambo gani haya ya kupendeza. Anasema kuna kazi nyingine lazima ichukue usikivu katika siku ya maandalio. Katika siku hii tofauti zote kati ya ndugu, kama ni za kifamilia au kanisani, lazima zitupiliwe mbali. Anasema machungu yote, hasira na maovu yatolewe nafsini. Anasema kwa roho ya unyenyekevu ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kitabu cha Yakobo 5:16. Anasema kabla ya Sabato kuanza, akili pamoja na mwili lazima vitolewe kutoka mambo ya kidunia. Mungu ameiweka Sabato yake mwishoni mwa siku sita za kazi ili watu waache na kuangalia kipi wamefaidika ndani ya juma katika maandalio kwa ajili ya ufalme safi ambao hautaingiza waovu. Anasema tunatakiwa kila Sabato tutoe hesabu na nafsi zetu kuona kama juma lililoisha limeleta faida kiroho au hasara. Sikiliza mpendwa, kwamba kumbe siku ya Sabato wapendwa, yani hapa kuna mambo ambayo lazima tufanye, kwamba akili zetu zisiingie tukiwa tayari tuna makwazo yote. Ijumaa lazima tuwe tumeyamaliza. Haimaanishi tunatembea nayo katika hizi siku zingine bila kuungama huko katikati. Hapana, lazima tu hii siku tuheshimu kama Mungu alivyotuagiza. Wengi hapa hawapendi sana wapendwa, na hatutawasikiliza wanadamu, tutamsikiliza Mungu mwenyewe mwenye maelekezo kwamba lazima tuiheshimu kama yeye mwenyewe alivyotuelekeza, maana ndiyo siku ambayo tunamwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo anasema yote hapa mawazo lazima tuyaondoe yote ambayo hahusiani, lakini pia tufanye tathmini kwamba je, juma lililopita kwamba tumetoka upande gani hadi upande gani. Na wapendwa, leo wengi Sabato inaingia, tunaona kabisa kwamba hatujafanya lolote la maana. Haujabadilika hata kidogo, sijabadilika hata kidogo, sijakuwa kiroho. Na wakati mwingine wapendwa, unaingia hata kanisani, wakati mwingine kanisani kwenyewe huko ndiko Sabato haitunzwi kabisa, watu wakiwaza mawazo yao, wakipiga stori tu baada ya ibada, lakini wengine pia wakiwa hata ndani ya ibada. Kwa hiyo unakuta Sabato inaharibiwa mpendwa. Sikiliza ili uweze kufanya matengenezo, maana hizi kweli hazifundishwi sana wapendwa, na utajikuta nitajikuta hatuitunzi Sabato tokea tumeanza kuwa wa Sabato. Hebu sikiliza maelekezo haya ya Mungu mwenyewe anatutaka tuweze kuyafanya. Anasema kabla jua halijazama, ndugu wa familia wakusanyike kusoma neno la Mungu, kuimba na kuomba. Anasema kunahitajika matengenezo hapa, kwa maana wengi hawatimizi wajibu. Tunatakiwa kuungama kwa Mungu na sisi kwa sisi. Anasema masaa ya thamani ya Sabato yasipotezwe kitandani kwa kulala. Sikiliza, Sabato asubuhi familia iamke mapema. Kama wakiamka wamechelewa, kutakuwa na fujo na zogo katika kuandaa kifungua kinywa. Anasema na shule ya Sabato, anasema kunakuwa na haraka kukumba vitu na pupa, na hivyo hisia za hovyo kuja ndani ya nyumba, na mwisho Sabato huchafuliwa, inakuwa ya kuchosha, na inapokuja inaogopwa badala ya kupendwa. Hebu sikiliza mpendwa, kwamba kabla jua halijazama, haya mambo lazima tuwe tayari tumesha yaandaa vizuri, kwamba haturuhusiwi wapendwa tulale sana siku ya Sabato. Siku ya Sabato sio siku ya kulala sana. Tutaiangalia tena kwa mbele hapo tuone kwamba wengi wanapenda sana kulala siku ya Sabato. Lazima uamke mapema, ufanye shughuli mapema, maandalizi yale ya kawaida ambayo yanaandaliwa siku zote, lazima ufanye hivyo. Wanachelewa huku wamelala, wanapoteza masaa yote.
siku ya Sabato, na siku ya Sabato inapotezwa kabisa. Kwa hiyo lazima tuamke mapema ili kusiwepo na hizi vurugu ambazo anasema kwamba mara mtu anakuwa na haraka, anakumba kumba vitu kwa pupa, na hivyo mwisho wa siku hisia tena zinaanza kuingia na zinaibadili Sabato. Wengine wakiwa wanatukana watoto kwamba mbona umechelewesha hiki na nini, Sabato inakuwa inavunjwa. Kwa hiyo huo wote ni uvunjaji wa Sabato, lazima tuweze kufanya matengenezo. Sasa hapa unaweza ukaona kwamba kabla, anasema kabla jua halijazama ndugu wa familia wakusanyike. Sasa wakusanyike wafanye kusoma neno la Mungu, kuimba na kuomba. Kumbuka sasa wapendwa, hapa ndio hapo sasa utaanza kuona maandalizi yale kama ya kuoga. Yaani maana yake kabla hujaenda kufungua Sabato au kama kanisa liko mbali, lazima mfanye hivyo vitu nyumbani. Kuna mahali pengine wapendwa, kweli hawana mahali pa kukusanyikia kwa pamoja, kwa hiyo wanafanya hiki kitu nyumbani. Ndio maana hapa lazima maandalio hayo iwe ni kuoga na kila kitu mnakuwa mmekwisha kufanya. Sasa wengi wanaokwepa hapa, wengi unakuta mpaka hata saa 11, saa 12 wako huko kwenye makazi yao. Kwa hiyo unakuta amepata wapi muda wa kutulia, hata wa kujiandaa? Kwa hiyo unakuta hana, na ndio maana wengi hapa wanapinga, kwa sababu hiki kitu wao wenyewe tu wameshafeli katika kutunza Sabato kwa namna hiyo. Kwa hiyo lazima uangalie wapendwa, kazini lazima utoke mapema iwezekanavyo ili uweze ukafanye maandalio hayo. Sasa wengi wanachelewa huko, na mwisho wa siku Sabato inamkuta huko hajajiandaa, na mwisho wa siku inakuwa ni ngumu kuitunza. Sikiliza sasa, tuangalie hapa, kuna masuala ya kupika pia hapa yana changamoto fulani, lakini yameelekezwa kwa uzuri wake tu, kama yule mtu anahitaji kuelewa. Anasema hapa, wakati kupika chakula siku ya Sabato lazima kuepukwe. Sio lazima kula chakula cha baridi. Anasema katika hali ya hewa ya baridi, chakula kilichoandaliwa siku kabla, anasema kitiwe joto. Anasema na japo mlo uwe mwepesi lakini mzuri unaovutia, andaa kitu ambacho kitaonekana, anasema kama zawadi isiyotegemewa, kitu ambacho familia haina kila siku. Sasa tusikilizane hapa wapendwa, Roho ya unabii inatuambia kabisa hapa kwamba chakula tunakipika siku ya Ijumaa. Yaani lazima hiyo chakula hakipikwi siku ya Sabato. Kwa hiyo hiyo tunaikazia kwa sababu leo Waadventista wengi wapendwa, wewe mwenyewe tu kwenu hapo au kwako unapoishi hapo, utaanza kugundua mnapika lini. Kuna visababu tu vinatolewa, lakini wapendwa, hamna sababu yoyote, lazima upike chakula siku ya Ijumaa. Maelekezo ni ya Mungu. Kama ukimtegemea Mungu atakilinda kwa namna ya pekee. Maana pia na swala la imani, tukishindwa hapo, maana yake hata imani hatuna, maana yake tunafeli. Sasa lazima tumwamini Mungu. Tunaandaa Ijumaa. Ukiandaa Ijumaa, siku ya Sabato, anasema kwamba chakula kile kinatiwa joto. Kwa nini? Wakati mwingine kinakuwa cha baridi. Tena hapa amezungumzia hasa kwa wale wanaoishi sehemu za baridi. Maana kuna wengine sehemu zao ni joto, chakula kikipikwa tu hivyo kinabaki mpaka joto hadi asubuhi. Na mimi kweli hilo nimeisha experience mahali kwamba watu wanapika chakula ile jioni, lakini mpaka asubuhi unaamka chakula kile kinakuwa na joto. Kwa hiyo kile chakula hakifai tena kupashwa, maana tayari kina joto. Lakini kwa wale ambao wanaishi sehemu ambazo chakula ukikiandaa Ijumaa asubuhi kinaamka kikiwa cha baridi, Bwana ameruhusu kabisa kukipasha hicho chakula. Maana yake maandalizi yanakuwa tayari hata ya upashaji, kwamba nitapasha kwa namna gani. Siku ya Sabato sio ndio siku ya kutafuta kiberiti kiko wapi, mara sijui jiko liko hapana. Maana yake unakuwa ushaweka maandalizi tayari, ni kupasha tu kile chakula joto, tayari malaji yanaendelea. Na wengi wanauliza kwa nini sasa Biblia mbona imekataa kuwasha moto? Nisikilize vizuri mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ili upate kufahamu. Tukumbuke kabisa kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri wakiwa jangwani, ukumbuke kabisa ni Mungu mwenyewe alikuwa anawalinda. Cha kwanza tukumbuke kabisa usiku kulikuwa na nguzo ya moto ambayo ilikuwa inawapatia wao joto, walikuwa hawahisi baridi. Kwa hiyo ukumbuke ile nguzo ya moto ambayo ilikuwa inawapatia joto wana wa Israeli. Kumbuka hata chakula kilikuwa kinatiwa joto. Kwa maana hiyo wao hawakuwa na haja ya kukipasha hiki chakula kwa sababu tayari kulikuwa na nguzo ya moto ambayo ilikuwepo.
Lakini sio hivyo tu, mchana walikuwa kuna wingu ambalo lilikuwa linafanya nini? Linazuia wao kuchoma jua na mambo mengine. Na ndio maana utaona wao walitembea wakiwa na mavazi yale yale yalikuwa hata yaishi na mambo mengi. Sasa leo huwezi ukachukulia mfano wa siku zile ambazo Mungu alitembea nao kwa namna hiyo, na sisi ametuelekeza kwa namna hii ambayo sisi tunatakiwa tututii bila maswali. Wapendwa, lazima uwe na uhitaji wa kufahamu. Lakini usipokaa ukafahamu wapendwa, utajikuta unakumbwa kama wengine ambavyo wamekuwa wakipata matatizo mengi zaidi, wakikataa kile ambacho Mungu amekifunua tayari na roho ya unabii. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatembea na wingu mchana, lakini usiku na nguzo ya moto ambayo ilikuwa bado inawapatia joto, inakipatia joto hata chakula. Kwa hiyo kwa sisi leo ndio Mungu ametupa haya maelekezo, lazima tuishi kwa haya maelekezo, vinginevyo tutapotea. Andaa kitu ambacho kitaonekana kama zawadi isiyotegemewa, kitu ambacho familia haina kila siku, kwamba siku ya Sabato ni siku ambayo unaandaa chakula ambacho huwa hakipikwi siku zote, yaani kwamba chakula kinakuwa tofauti na siku zingine, maana yake kinakuwa kama surprise. Ndio hapo kisichotegemewa hicho ndio maana yake ukitafsiri vizuri. Maana Mungu anatujalia tu kwa namna ya pekee kutafsiri hapa, kwa sababu hata hizi nukuu zote wapendwa tunazozisoma yani nyingi hazijatafsiriwa kwa Kiswahili, na wakati wa tafsiri wapo huko, tunao kabisa katika vituo vyetu wapendwa, na haya mambo watu wanahitaji wayafahamu, lakini kuyapata inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wanashindwa kuchapa vitabu hivi kwa Kiswahili vieleweke kwa watu, na mwisho wa siku wanachapa vitabu vya ajabu tu ambavyo vimeficha kweli na vinakuwa tu ni vya kuzungumzia amani, amani, upendo na nini. Haya mambo yanakuwa yamefichwa. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutupatia hekima ya kuweza kufanya hiki kitu watu wapate nuru hii wote wanaohitaji. Kwa hiyo hii siku ya Sabato lazima uifanye kwa namna hiyo. Ndiyo maana sasa hapa tukirudi anasema tunatakiwa tusiandae chakula kingi kupita kiasi siku ya Sabato, au aina nyingi ya vyakula kuliko siku zingine. Anaposema kingi kupita kiasi, kile ambacho mwisho wa siku itakuwa yani watu wanatamani, yani kuna namna fulani, maana kuna nukuu pia inazungumzia unapoandaa chakula usiandae yani kiasi kwamba hata akija mgeni anakosa, unawaza tena ni bora asingekuja. Hapana, maana yake chakula lazima kiwe tu cha kutosha, hata mgeni akija anakuta kile chakula mnashiriki naye vizuri. Lakini sasa kisipite kiasi, mwisho wa siku tena ikawa ni kuharibu. Lakini anasema kusiwepo yani aina nyingi ya vyakula. Tunapozungumzia aina nyingi hapa aliposema kwamba anasema siku ya Sabato tunatakiwa tusiandae chakula kingi kupita kiasi siku ya Sabato au aina nyingi ya vyakula kuliko siku zingine. Ni kwamba aina nyingi ni mfano, tutajifunza kadri tunapopata nafasi. Unajua mlo mmoja unatakiwa usizidi aina tatu ya vyakula, kwamba usiweke aina tatu ya vyakula, yani isizidi aina tatu, yani aina tatu ndio iwe ya mwisho kabisa. Kwa mfano unakuta mtu amepika labda kwa mfano tuchukulie mtu amepika labda tuchukulie hasa hii naizungumzia tu kwa wakati wa siku zingine, sio Sabato. Kwa mfano mtu anapika ugali nyumbani, akipika ugali labda anakuwa na mboga, labda anakuwa na maharagwe, lakini utaona kwamba labda anakuwa na mboga za majani pia. Kwa hiyo huo tayari unatosha kuwa mlo. Usianze kuweka mara kuna maharage, mara kuna njugu, mara kuna dengu, mara kuna bamia, mara kuna mchicha, kuna nini. Hayo masomo pia tutaangalia baadaye. Vyakula visizidi aina tatu. Kwa hiyo hata hapa siku ya Sabato hatutakiwi kuweka mavyakula mengi, na wengi leo siku ya Sabato ndio wanapika mavyakula mengi kweli. Kwa hiyo utakuta watu wamepika vyakula vingi, wali, maharage, njugu, mahindi, sijui vitu gani. Hapana, vyakula viwe vyepesi. Vyepesi maana yake ni aina tatu tu, visizidi. Kwa mfano wale ambao tunaona kwamba wanapika labda, kwa mfano mtu anaweza ukakuta amepika wali, akapika na maharage, ukawa na mboga, basi hicho chakula kimetosha. Au mwingine labda hakuwa na mboga, ameweka matunda.
Inatosha, maana tutayangalia baadaye mboga na matunda haturuhusiwi kuvichanganya katika mlo mmoja. Hayo tutayajifunza baadaye kama tukipata nafasi, namna gani tuweze kula kama Mungu alivyokusudia. Anasema badala yake chakula kiwe chepesi na kiasi tu kiliwe, ili akili iwe vizuri na haraka kutambua mambo ya kiroho. Kula kupita kiasi kunachanganya ubongo. Maneno ya thamani ya juu yanaweza yasikiwe na kutothaminiwa kwa sababu akili imechanganywa na mlo mbovu. Kwa kula kupita kiasi, wengi wamefanya mengi zaidi wanavyofikiri kutokumheshimu Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba hapa wengi wamekula kupita kiasi na mwisho wa siku, siku ya Sabato anashindwa hata kusikiza. Na wapendwa, haya ni ya muhimu kuyazungumzia kwa sababu wengi ndio leo wanafanya hivyo, kwamba siku ya Sabato mtu anakula sana kiasi kwamba anashindwa hata kutafakari. Sasa hii siku sio ya kula sana, unakula lakini sio sana, ili akili iweze kufanya nini? Kutafakari kile ambacho Mungu anakielekeza. Tuweze kuona kwamba kuna maelekezo ambayo tumepewa ili tuweze kuyafanya siku ya Sabato. Na wapendwa, haya ni ya muhimu sana, na wengi wapendwa watakaohitaji kufanikiwa hapa, wapendwa, hawatapuuzia hili somo, maana tayari tumeliwekea nukuu zake bila kuzificha, ili watu wafanye matengenezo wao wenyewe. Sasa tuangalie, baada ya kuangalia maandalio hayo siku ya Sabato, namna gani hatutakiwi kupika, kublashi viatu, sijui kushona nguo, kufua nguo. Wengi wapendwa, na hapa kunahitaji marekebisho. Wengi siku ya Ijumaa ndio wanafua nguo za siku ya Sabato. Wapendwa, hapo tayari wewe umekimbia kuivunja Sabato, yaani umeikimbilia. Yaani ipo siku tu utaivunja Sabato. Sabato inaandaliwa kuanzia Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo lazima uandae kuanzia Jumapili, yaani kufikia hata Alhamisi, masuala ya kufua nguo na nini yawe yamefanya nini, yamekwisha, ili Ijumaa iwe tu ni siku ya masuala ya kupika chakula na kuweka vizuri kwa ajili ya siku ya Sabato. Vinginevyo mpendwa, utajikuta tu unakosea kila siku. Kila siku najiona mbona navunja Sabato kwa sababu ya maelekezo hayo. Kwa hiyo hayo ni ya msingi sana kuzingatia. Na hayo masuala mengine ya kuoga, wakati mwingine wapendwa, kuna wakati kwamba inatokea, kwa mfano kuna vitu ambavyo vinatokea. Sasa vile vitu ambavyo wapendwa ni ajali, yani ni kama ajali, sio dhambi kuvifanya siku ya Sabato. Kuna vitu ambavyo vinatokea na haina namna, lazima ufanye hivyo. Kwa hiyo hivyo ni kadri wapendwa Mungu anavyotupatia hekima yake, japo maelekezo yapo pale pale. Yaani mfano kwamba mtu amepita siku ya Sabato akadondoka kwenye utope. Sasa huyu mtu hawezi kukaa na utope akasema naingia na yale mautope kanisani kwa sababu ni siku ya Sabato siwezi kuyaondoa. Hapana, lazima ufanye kwa namna ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji kuhoji, Kuna vitu ambavyo tunavifanya kutokana na Mungu alivyotuelekeza. Hivyo tayari umeona kabisa hiyo ni ajali. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama yakitokea ambayo yanafanya usiwepo ulazima huo, roho ya unabii bado inasema kwamba ni halali kufanya. Kwa mfano, kuna wagonjwa siku ya Sabato kama Yesu Kristo alivyoelezea katika Mathayo 12. Utaona kwamba wagonjwa siku ya Sabato, mtu ameumwa siku ya Sabato, lazima umfanye nini? Umhudumie, Uende popote pale ambapo unaweza ukapata kitu cha kuweza kumsaidia. Kwa hiyo hapo hakuna kizuizi chochote. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo hamna shida kabisa. Roho wa Mungu bado anatuongoza kwa namna ya pekee na hatutaweza kukosa kama tukiendelea kumtegemea aendelee kutuelekeza. Cha msingi wapendwa, maelekezo yabaki pale pale, isitafutwe kichaka cha kuficha madhaifu yetu. Kwa hiyo utakuta mtu tu kwa sababu anataka tu kuficha mashaka yake anaamua kuweka kisababu. Hapana, hapo Mungu hata tusikilize. Kwanza tusome hii nukuu kutoka kitabu cha Counsels for the Churches. Counsels for the Churches ukurasa wa 270. Anasema aya ya pili, yeyote asije sehemu ya ibada kusinzia kidogo, kusiwepo kabisa kusinzia ndani ya nyumba ya Mungu. Huwa usinzii katika kazi zako za muda tu, kwa sababu unapendezwa na kazi yako. Anasema umri wako usikupe udhuru katika kutii amri za Mungu. Ibrahimu alijaribiwa sana katika uzee wake, lakini utii wa Ibrahimu ulikuwa sio wa manunguniko au kutukana. Imani yake kwa Mungu ilikuwa thabiti.
Kwa hiyo wapendwa, hatuna udhuru wa kuvunja Sabato eti kwa sababu mimi sijui mara ni mzee. Hapana. Ndio maana anatupa nabii hapa, Ibrahimu alikuwa ni mzee na amejaribiwa wapendwa, uzeeni sana. Kwa hiyo lazima tutunze tu kutokana na maagizo ambayo Mungu ameelekeza. Na wapendwa, hatutunzi tu sisi wenyewe, lazima tumtegemee Mungu wapendwa, maana ndiye anayetuongoza. Wengi tunatanguliza usisi, ndio maana tunashindwa. Mtu anajiangalie kama yeye. Wapendwa, fanya kwa sababu Mungu amekuagiza na amesema atakulinda. Kusinzia ndani ya kanisa, leo watu wanaenda makanisani wanalala tu siku ya Sabato, ni dhambi wapendwa. Hatuendi kulala. Japo wapendwa, wakati mwingine yatokea jumbe hazipo, hazipatikani au za ajabu, mtu anaamua kulala. Hapana. Fanya namna ambayo wapendwa, wewe ndio umeitwa kuamsha. Fanya kwa sehemu yako wapendwa. Tutaangalia wito wa kuweza kufanya matengenezo hapa. Hebu tusome katika kitabu tena cha Testimony for the Churches, hiyo hiyo ukurasa wa 355 aya ya pili. Anasema wengi huhitaji mafundisho jinsi wapasavyo kuonekana katika mkutano wa ibada siku ya Sabato, kwamba siku ya Sabato tunatakiwa tuonekaneje. Anasema haiwapasi kuingia mahali Mungu alipo wakivaa mavazi ya kawaida yaliyovaliwa siku za kazi katika juma hilo. Yafaa wote kuwa na mavazi maalum ya Sabato yavaliwayo wakienda kuhudhuria ibada nyumbani mwa Mungu. Yafaa wote kuwa na mavazi maalum ya Sabato, special suit. Anasema huku tukiwa hatupaswi kuigiza mitindo ya kiulimwengu, tusikose kujali hali yetu ya nje. Yatupasa tuwe maridadi ingawaje hatujipambi. Yafaa watoto wa Mungu wawe safi ndani na nje. Sasa hapo wapendwa, na penyewe matengenezo yanahitajika. Wengi tunaenda tu makanisani, mtu anaenda tu siku ya Sabato na jezi, au anaenda tu na maswala ambayo nguo hazieleweki. Wapendwa, anasema tuwe na special suit. Nimeandika hiyo kwa Kiingereza kama ilivyoandikwa, special suit, vazi maalum kwa ajili ya siku ya Sabato. Na wakati mwingine wengi wapendwa, huku wakati mwingine tu ni kushindwa kuelewa. Wengi wanafikiri hata kuwa na suti ni gharama, wakati hata sio gharama. Na unapozungumzia suti kwa mfano ni mkoti tu, nguo ziwe zinaendana, zinafanana. Maana hapa pia isije ikaonekana mitindo ya kiulimwengu. Maana leo watu wengi anafikiri kuwa na suti ni yani kwamba ni gharama, wenye suti wana pesa. Hapana mpendwa, hiyo tu ni kujipatia fikra potofu. Yaani kiukweli tu suti ni koti. Kwa maana mtu ukiwa na koti ambalo tu linaendana na suruali tayari, hiyo tayari yani ni suti nzuri tu ambayo wewe mwenyewe utaiweka kuwa ya siku ya ibada. Lakini utakuta mtu anapoteza hela nyingi kwa mambo mengine, lakini anashindwa tu kuwa labda na mkoti ambao atakuwa nao yani hata uzidi 18,000 anakuwa nao amemechisha tu na suruali alionayo tayari unavaa unakuwa safi, na tai inakuwa safi kabisa. Na hata mtu kweli akikuona anasema hakika kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Na sio kwa kujipamba mpendwa, ni kwa ajili tu ya kumtukuza Mungu ndani na nje. Maana tulikwisha kusoma mavazi kule kwamba unachokifikiria ndani ndicho unakitoa nje. Kwa anasema kwamba lazima tujali hali yetu ya nje, usafi na uvaaji mzuri, sio kujipamba wapendwa, sio kutafuta fashion, hapana, ila kuvaa kadri ya Mungu anavyotuelekeza. Hayo ndio maelekezo ya Mungu katika utunzaji huo wa Sabato. Lakini bado kuna kitu tumalizie hapa ambacho kinahitajika matengenezo wapendwa. Na hiki kitu wapendwa lazima tukiseme, kwa sababu leo wapendwa waliokabidhiwa hizi jumbe wanagoma kabisa kuzifundisha, na hizo hatutasita kuzifundisha, maana kuna masuala ya safari siku za Sabato. Wengi wanapenda sana kusafiri siku za Sabato na hata wakemei. Na wakati mwingine sisi wenyewe hata viongozi ndio wanapanga masafari haya, hata wakati mwingine hayana maana, lakini wanaweka tu safari safari, kila Sabato ni safari safari, kila Sabato safari safari, na wakati mwingine wakati hamna maana. Na nabii ametoa maelekezo kabisa kwamba Sabato isiwe ya kufanywa hivyo, labda kama mtu ambaye ana umuhimu kabisa. Utaenda tu kusoma hiyo hiyo Testimony for the Churches, hiyo volume 6, Ile sura ya 44 ukipata muda isome tu yote wapendwa, ameelekeza yote hayo, namna ya kusafiri siku za Sabato. Labda yule mtu ambaye anahitajiwa mahali lazima apeleke ujumbe mahali hapo, na yeye lazima afanye mipango yake kabla ya siku ya Sabato. Yaani hata hayo masuala ya tiketi na nini na kila kitu yote lazima yaandaliwe kabla ya Sabato, ili mipango yake isije ikafikia siku ya Sabato na mwisho wa siku akaonekana kuivunja Sabato. Lakini sio hivyo tu, bado kuna vikao siku za Sabato. Leo viongozi wengi wanakuwa wanapanga vikao siku za Sabato, na Sabato imevurugwa sana kwa vitu kama hivi, na washiriki hata wafahamu Sabato imewekwa kwa ajili, wapendwa, tumwabudu Mungu, tutende mema. Lakini utakuta vikao ni vingi vya ajabu ajabu tu ambavyo vilitakiwa kufanywa hata siku nyingine ya kwanza ya juma, kama wenzetu walivyokuwa wanakutana siku ya kwanza ya juma kwa mambo ambayo walihitaji kuyafanya. Leo imekuwa ni vikao, ni vikao kila ukicha Sabato. Sabato ikiisha tu ibada ya kikao. Wapendwa, huo ni uvunjaji wa Sabato. Dharura hazikwepeki, ndio zipo dharura, lakini wapendwa, tumepitiliza. Tumeanza kuifanya Sabato kuwa ya siku ya kufanyia mambo kama hayo. Bado ni uvunjaji wa Sabato, unahitaji matengenezo hapo. Lakini bado kuna mashauri ya kanisa ambayo watu huwa wanabishana wakati mwingine na nini, yanafanywa siku za Sabato. Na wakati hata Jumapili ipo ambayo watu wanaweza wakakusanyika wakafanya mashauri na kuweza kuweka mambo vizuri. Leo siku ya Sabato inakuwa watu wanabishana mle, na mwisho wa siku inakuwa ya ajabu, mara kitu gani kilikuwepo, mara hii hela imepotelea wapi na nini, mambo yanakuwa mengi. Hayo yote hatutakiwi tuyafanye siku ya Sabato. Matengenezo juu ya utunzaji wa Sabato. Hapa lazima wapendwa tufanye matengenezo. Bila hivyo wapendwa, tutakuwa hatumheshimu Mungu. Maelekezo haya ametupa ni kwa uongozi wetu, na lazima tusimame imara kuweza kuyaelezea. Na kumbuka Nehemia amekwisha kutuelekeza kwamba siku ya Sabato hatutakiwi kununua, manunuzi yote lazima tuwe tumeyafanya Ijumaa. Leo utakuta tunafanya hadi biashara siku ya Sabato, hata kama ni vitabu wapendwa. Hivyo vyote havitakiwi kufanya siku ya Sabato. Ndio maana maduka ya Waadventista yanafungwa siku ya Sabato, lakini utashangaa wanatoa kule ni sawa na kufungua tu. Wapendwa, lazima tuwe makini, yani isiwe siku ya kufanya biashara. Yaani tuwe tumeshafanya vitu kabla ya Sabato. Wapendwa, tukitafuta vichaka vya kuficha madhaifu yetu, mwisho wa siku tutavipata. Sasa tuone viongozi walioitwa kuisimamia hii kweli wako wapi dakika hii wapendwa? Maana hizi kweli zote wapendwa, huwezi kuamini, nyingi mimi sijazisikia huko. Ni baada ya kusoma na kuanza kuziangalia hivi, kumbe na kuwa mvunja Sabato tuna viongozi waliokabidhiwa hizi kweli wapo, hata wafundishi watu. Mtu unakuja kumbe umeivunja Sabato tokea imeingia mpaka inaisha. Wapendwa, na Biblia inasema to whom much is given much is required. Aliyepewa vingi wapendwa, kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hiyo wapendwa wa Adventista, tumepewa nuru kubwa. Mungu ataitaka yote aliyotupatia tuishi sawa sawa na alivyotuelekeza. Kwa hiyo mpendwa, usiangalie viongozi hawa, tafuta hizi kweli, kasome mwenyewe wapendwa. Sasa hivi sio muda wa kupoteza. Anasema hivi katika kitabu cha Testimony for the Church, tuanzie Counsels for the Churches, ukurasa wa 270 aya ya 3, anasema viongozi wa Yesu lazima wasimame kama wakaripiaji kwa wale wanaoshindwa kuikumbuka Sabato, kuifanya takatifu. Wanatakiwa kuwakaripia kwa upendo na kwa makini zaidi wale wanaojiingiza kwenye mazungumzo ya duniani siku ya Sabato, na wakati huo huo wakidai kuwa watunza Sabato. Wanatakiwa watoe ibada kwa Mungu katika siku yake takatifu. Viongozi mnaoifahamu kweli, msimame imara kuwakaripia. Roho Nabii nasema wale ambao wanaivunja Sabato. Leo tu baada ya ibada utaona mazungumzo yanakuwa ya ajabu, na watu wapendwa, ukiwafuata ukaambia jamani, hiki hakitakiwi siku ya Sabato, wanakuita Farisayo. Mpendwa, kumbuka, kubali kuitwa Farisayo kwa ajili ya wokovu wako. Kubali kuitwa mpingaji kama wenzetu walivyokubali wa Protestant, lakini kwa ajili ya kuwaimarisha na wengine. Anasema katika Review and Herald March 18, 1884 aya ya 5, tunawahitaji akina Nehemia katika mwaka 1844 ambao watawaamsha watu kuona jinsi gani wako mbali na Mungu kupitia maovu yao. Sikiliza mpendwa, Hii ni nabii ameandika huu mwaka. Wapendwa, tunawahitaji akina Nehemia 2021 kukemea hivi vitu ambavyo watu hawataki kabisa kuvifundisha. Anasema ni muda sasa kwa ulimwengu wa Kikristo kutafuta maandiko kwa ajili yao wenyewe, kwa kuwa katika mimbari zetu zote za ulimwenguni sheria ya Mungu imefanywa kukosa thamani kwa maagizo yake na kwa mfano. Wapendwa, sikiliza. Leo katika mimbari zetu sheria ya Mungu, wapendwa, inazidi kudharauliwa. Sabato hii ambayo wapendwa ndio kiini cha pambano, wengi hawaitunzi wapendwa, na wengi tu Waadventista kwa jina wapendwa, lakini kwa kuishi kweli hatuishi kweli. Mpendwa, fanya matengenezo baada ya kuisikia hii kweli, lakini sio hivyo tu, kawapelekee na wengine waweze kuisikia kweli kabla hatujachelewa, maana bila kufanya hivyo wapendwa, tunapoteza muda na mwisho wa siku hatutaokolewa. Kitabu ni cha Selected Message Volume 3 ukurasa wa 407. Hii nitaisoma kwa Kiingereza maana nimeandika hivyo hivyo kwa Kiingereza. Anasema, as the end approaches, the testimonies of God's servants will become more decided and more powerful, flashing the light of truth upon the systems of error and oppression that have so long held the supremacy. Wapendwa, anasema kabisa kwamba yani kadri mwisho unavyokaribia, anasema kabisa ushuhuda wa hawa watumishi wa Mungu, anasema wapendwa, utakuja uwe na nguvu na watu wataenda kuutoa, maana watu wamenyamaza kimya, hawautoi ukweli, hasa wa nyakati hizi za mwisho ambapo tunaona kwamba amri ya Jumapili ikiwa inaenda kutangazwa kabisa, wakati Jumamosi waliopewa hawawezi wenye nayo hawafanyi matengenezo la kuamsha watu waitunze sawasawa na maagizo yake. Anasema the Lord has sent us me. Anasema the Lord has sent us messages for this time to establish Christianity upon an eternal basis. Anasema and all who believe present truth must stand not in their own wisdom but in God and raise up the foundation of many generations. Wapendwa, tunatakiwa tusimame, tuinyanyue misingi, tuijenge misingi iliyobomoshwa ya zamani. Misingi ya Sabato imebomoshwa wapendwa. Leo hata utunzaji wapendwa, kama ulivyoona hayo yote tuliyosoma nyuma, angalia kama yanafundishwa katika kanisa lako. Kama yanafundishwa well and good, lakini makanisa mengi wapendwa, hiyo kweli haifundishwi na imeleta changamoto na washiriki hawafahamu. Anasema this will be registered in the books of heaven as a repairers of the breach, the restorers of paths to dwell in. We are to maintain the truth because it is the truth in the face of the bitterest opposition. Wapendwa, huu ndio muda tunatakiwa tuisimamie kweli ya wakati wa leo. Wapendwa, tutaitwa watengenezaji, warejeshaji wa mahali palipobomoka. Na hiyo wapendwa, imenukuliwa katika kitabu cha Isaya hiyo 58. Ukisoma vizuri hapo Isaya 58 lile fungu la 12, anasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Wapendwa, leo kuna watu watasimama wapendwa, kuisimamia hii kweli ambayo imevunjwa kwa siku nyingi. Ndio nabii hapa anasema, ambao wataupeleka huu kweli wapendwa, kwa sababu ni kweli, katika sura ya upinzani ulio wa uchungu wapendwa, na lazima tutaipeleka hii kweli, kwa sababu Sabato ya Bwana inakanyagwa na viongozi wapendwa wako kimya, hawataki kabisa hata kuisimamia kweli wapendwa. Leo mpaka wakati mwingine ulimwengu unashangaa kuona kwamba mbona hawa wanaojiita wanaitunza Sabato tena wameanza kuvikwepa baadhi ya vigezo. Wapendwa, usirahisishe kigezo cha namna yoyote kwa sababu tu umeshindwa kufata maelekezo hayo. Wapendwa, Mungu akubariki unapoenda kufanya matengenezo ya utunzaji wa Sabato. Mambo ni mengi wapendwa, tafuta hizi nuru uzisome. Haya machache ambayo Mungu amekusudia ni tuweze kuamshana wapendwa, kayafanyie kazi. Unaweza ukajikuta upo peke yako unafanya haya matengenezo. Usikate tamaa mpendwa, simama na kweli za hii, simama na imeandikwa wapendwa.
Viongozi wengi wameshindwa kuyafundisha haya. Simama na kweli peke yako mpendwa. Ng'ang'ania ujumbe huu, ufundishe wapendwa, hata kama utakuwa peke yako. Na wengi wapendwa tunaogopa na waoga. Funuo 21:8, hawataenda mbinguni. Mpendwa, kama kweli unaifahamu na umeikalia kimya, bado ni changamoto. Kwa hiyo kuna viongozi wanaifahamu hii kweli, lakini kwa kuogopa kushutumiwa na waumini na washiriki wamenyamaza kimya. Wapendwa, hawataokolewa, hatutaokolewa. Ni lazima kweli tulionayo tuiseme, haijalishi wataisikia au wasisikie. Bwana akubariki hata wewe ambaye ni mgeni, huenda ni mara ya kwanza umesikiliza haya. Endelea kuyafuatilia wapendwa, utaweza kuelewa. Bwana akubariki. Naamini kuna watu bado hawajaifahamu vizuri imani hii. Mpendwa, usikate tamaa, hizi ndio dakika za mwisho. Yafuatilia haya tuliyojifunza, anza kuyaishi, usimwangalie mtu, usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Fanya matengenezo wapendwa, kabla haujachelewa, maana muda umesonga sana wapendwa. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Tuyavue matendo ya giza wapendwa, tuvae silaha za nuru, tusimame na kweli wapendwa, dakika hii za mwisho. Bwana akubariki unapofanya matengenezo juu ya utunzaji wa Sabato. Basi kama una nafasi, unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi tokea tumeanza kujifunza somo hili mpaka masaa haya tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupatia nafasi ya kuona namna gani tumetanga mbali juu ya utunzaji wa Sabato yako, na viongozi uliowakabidhi na kuwaita kabisa kwa vyeo wamenyamaza kimya wengi wao. Baba yetu, tuhurumie. Na kuna wengine tu tumejifunza lakini bado tumenyamaza kimya. O Yesu, tunaomba ukatuamshe kina Nehemia wa nyakati hizi ambao hawajalishi kuwa na title. Tusaidie tusimame imara kuisimamia kweli yako. Bariki mtazamaji na msikilizaji anapoisikia kweli, basi akasimame akawe Nehemia wa leo bila kumwogopa mtu yeyote, kwa ajili ya kuisimamia kweli yako ambayo inakanyagwa na ulimwengu wa leo. Kuwa pamoja nasi Baba yetu, tuhurumie tulipofanya uzembe. Endelea kutusaidia tusimame imara, kwani tumeomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.